Maporomoko ya maji ya Ngaresero ndani ya ekolojia ya Ziwa Natron kaskazini kabisa mwa nchi ya Tanzania. Eneo hili kwa umashuhuri wake, umahiri wake, uzuri wake, upekee wake limewafanya wageni kutoka nje na ndani ya nchi ya Tanzania kufika hapa. Hey, hey, you have run away from me. Why, why, why? Are you couples?
Yes.
Oh, so nice to meet a best couple around this Ngaresero waterfall. How was the experience?
It was a very nice trip for us. We have a lovely guide. He brought us through difficult ways up to the waterfall, and my husband had also been inside the water. It was a nice adventure for us. You have so a beautiful landscape, and we have the pleasure to all the people, please keep this landscape for the next 1,000 years. Keep it clean and save the nature.
Wageni wakifika hapa Ngaresero wanapendelea kufika waterfall kwa nini?
Wageni wakifika huku Ngaresero wanapendelea kufika waterfall kwa sababu hii waterfall unique yake ina unique ya kwamba ina bahati kwamba ukisha swim pale ina bahati, lakini pia ni sehemu nzuri sana kwa wageni, maana ni natural waterfall. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni amazing sana kwa wageni.
Mtazamaji, unaweza ukashangaa kidogo, lakini wanasema sehemu hii ya maporomoko ya Ngaresero ukiogelea pale, na mimi nitajaribu kuogelea, unapata bahati. Ni bahati gani unapata?
Hiyo inategemeana na imani yako, maana unapata bahati ni kama vile unabatizwa, yani ni kama vile ubatizo. Ukishaweka imani kwamba unapata bahati ya kitu fulani kwa vile umeogelea pale, inakuja vile vile kama ulivyoamini.
Sisi eneo hili tunajitahidi sana kuweka salama, kulinda au kuhakikisha kwamba kiko sehemu salama. Hakuna watu kwamba anaweza kuja kuharibu au kwa mtu anaweza kuja kuchafua, hakuna. Tunahakikisha kuwa ni pasafi kwa sababu ni kivutio wa utalii.
Kwa mujibu wa wataalamu wa ekolojia ya eneo hili, wametudokeza ya kwamba maporomoko haya ni chanzo muhimu kabisa cha maji katika Ziwa Natron.
Maporomoko haya ni muhimu sana kwenye ekolojia hii ya Ziwa Natron kwa sababu ni maporomoko ambayo vyanzo vyake vya maji vimeanzia ndani kabisa kwenye water table, ambapo maji haya hayana chumvi. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kuwa ziwa letu Ziwa Natron ni ziwa ambalo lina kiwango kingi sana cha chumvi na magadi. Hivyo basi maji haya yanasaidia wanyama ambao wanaishi pembezoni mwa lile ziwa kwa ajili ya kujipatia maji ya kunywa. Wanyama hao ni kama vile nyumbu, swala, punda na wengineo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.